Karibu katika wasilisho letu la leo ambalo mada yake ni ubaguzi. Ubaguzi ni kitendo cha kumtendea binadamu mwingine namna tofauti na unavyowatendea wenzake. Kwa mfano, kama watu wote mmeamua kukaa mezani na kula, lakini mmoja akaambiwa asubiri kwanza, atakula baadaye, hapo umefanya kitendo cha ubaguzi. Au kama wote wamekula nyama, lakini yeye umempa mmoja, mmempa mboga za majani, kinyume cha matakwa yake, huo ni ubaguzi. Kwa sosiolojia, swala la ubaguzi ni moja ya matatizo makubwa ambayo wanachukua muda kuyatafiti, kuyaelewa na kujenga uelewa wa kutosha kwa nini yanatokea na nini madhara yake katika jamii. Na kutokana na tafiti hizo umejengwa uelewa wa kutosha ambao unatupa nafasi ya kusimama na kutaja misingi ya ubaguzi. Lakini sio misingi tu, na kutambua kwamba ubaguzi ni sehemu ya maisha yetu, ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka, na sisi binadamu wote kwa namna moja au nyingine wamefanya vitendo vya ubaguzi dhidi ya wenzao wa karibu au ambao wa mbali kidogo. Sasa ni ipi misingi ya ubaguzi? Msingi wa kwanza, tukienda kimantiki, ni jinsia. Na tunajua Mungu aliumba mwanamke, mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo katika maisha yetu tumefanya matendo ya ubaguzi kwa misingi ya jinsia, kwa misingi kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Kuna wakati katika, kwa mfano katika mila zetu wa Afrika kwamba wanaume muda wetu wa kula tunakula mapema, tunakula kwanza afu wanawake ndio wanakula. Zamani tulikuwa hatuwezi kukaa nao pamoja kwa sababu ni wanawake. Na katika maeneo mengine na mambo mengine yametokea hivyo hivyo kwamba kama tulivyosema, wanawake au wanaume wametendewa tofauti kwa sababu ya jinsia yao. Sababu nyingine ya ubaguzi ambayo tunayo sasa, imekuwepo muda wote, ni ubaguzi kutokana na umri. Ubaguzi kutokana na nini? Na umri. Na hivi ni vitu vya msingi kabisa, kwa sababu ukizaliwa ndio siku umri wako tunaanza kuhesabu. Lakini ukizaliwa watu wanaanza kuuliza ni jinsia gani, wa kike au wa kiume. Kwa hiyo ndio kwenye misingi ile. Kwa sababu ya kwanza ni jinsia, mke au mume, ke au me, na hivi sasa ni umri. Na tunaona sasa tumekwenda sasa katika maisha yetu, na hasa kwa sasa hivi huko liko tatizo kubwa la kubaguana kwa sababu huyu ni mzee, yani kwamba ana umri mkubwa, na huyu ni mdogo kijana kwa sababu ana umri wa chini kidogo. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni msingi mwingine wa ubaguzi. Sababu nyingine ya ubaguzi ambayo nadhani ndio tunaielewa sana, ambao imeleta kelele kubwa sana duniani, Ni ubaguzi kutokana na rangi. Kwa mfano tuna makundi ya weusi, watu wenye rangi nyeusi. Tuna watu wenye rangi ya, tunasema kwa mfano ile jamii ya Wahindu na Waasia. Tuna jamii ya wazungu weupe, sawa. Na kumekuwepo na tatizo kubwa sana la ubaguzi wa nini? Wa rangi, kutokana na rangi ya ngozi ya mtu na mtu mwingine. Na hili ni tatizo ambalo liko kote duniani. Tutaliona kwenye mpira, tunaliona kwenye siasa, tunaliona kwenye uchumi, tunaliona kwenye makazi. Tunaona wachezaji huko Ulaya wanalalamika na baguli wao, wengine analia, wanasema wananiigiza kama mimi nyani. Lakini huo ni ubaguzi kutokana na rangi ya ngozi. Msingi mwingine wa ubaguzi ni ubaguzi kutokana na hadhi ya kijamii, kwamba tuna watu, kwa mfano kwenye India ni tatizo kubwa sana, kila hadhi wamegawana kwenye makundi kabisa kwamba hawa ni hadhi yao ni hii, hawaingiliani na hadhi nyingine. Kwa hiyo tuna hadhi ya juu, matabaka yale. Kuna tabaka la juu, tabaka la kati na tabaka la chini, au tabaka la kawaida au tabaka la juu, au tuna tabaka la wafalme na tuna tabaka la watwana. Kwa hiyo na wafalme na watu ambao hawana hadhi ya ufalme. Sababu nyingine ya ubaguzi ni ubaguzi kutokana na uchumi, utajiri, kwamba tuna watu ambao kwa utajiri wao walioupata kutokana na karama zao, lakini wanajitenga na tunawatenga kwa sababu ya kwenye sehemu ambazo wao wana nguvu zaidi, wanawatenga wachache ambao ni maskini. Kwa mfano dunia saizi tunagawana kwa dunia tajiri na dunia maskini. Tunaona katikati hapo tuna nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Msingi mwingine wa ubaguzi ni msingi kutokana na elimu, na huu unatumika sana sana kwenye eneo la ajira. Sasa kwenye daradara tunapanda wote, profesa anapanda na ambaye na profesa, yani atapanda profesa atapanda Profesa Kitila Mkumbo na atapanda na Dr. Msukuma, wara saba na wanani wote watapanda. Lakini tunapokuja kwenye ajira kutokana na mahitaji au na utashi au namna tu ya tunahakikisha, kwa sababu wote tunataka, tunahakikisha nacho tunampata. Tutasema hii kazi ni ya wara saba, hii kazi ni ya wale waliomaliza form 4, hii kazi ni ya wale waliomaliza degree ya diploma, hii kazi ni ya nani. Kwa hiyo tunakuwa tumetenga elimu na kiwango cha elimu kinakuwa ni msingi wa ubaguzi. Na ubaguzi mwingine unaweza kusababishwa na eneo ambako mtu anatoka, kwamba tumeona hapa katikati katika nchi yetu tumewataja watu kwa maeneo wanakotoka, na watu wakaanza kubishana kwamba ni ubaguzi au si ubaguzi. Kwa ukimtaja mtu kwamba Ukerewe, Mkara, Mchaga, Mzanzibari, sijui nani, umegusa huo msingi wa ubaguzi, kwa sababu umemtaja kutokana na eneo analotoka, na unaweza ukawa ni msingi wa kutaka watu sasa wamuone au wamtendee tofauti na mtu ambaye hatoki kwenye eneo hilo. Msingi mwingine wa ubaguzi ni dini na imani za kidini, na hizi zinafanywa kwa misingi hiyo. Utaona watu wa dini fulani wanawatenga, na ule mtengano unakuwa mkubwa mpaka kwenye kuoana. Mtu anasema huwezi kutuletea sisi mchumba huyo wa dini hiyo, na jambo hilo haliwezi kufanyika. Kwa hiyo ile dini na imani za kidini imekuwa ni msingi mwingine mkubwa wa kuleta kutengana, kubaguana katika jamii. Na utaona ukiangalia misingi yote tuliyoitaja, hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kusema hajafanya kitendo cha kubagua. Na wakati mwingine pia inawezekana ubaguzi upo. Ubaguzi sasa tumesema ni ubaguzi ambao ni chanya. Kwa mfano tuliposema kwa nchi yetu kwamba tuweke nafasi kwa watu wenye makundi maalum, kwa mfano tuseme, kwa mfano tuchukue bunge letu na mabaraza yetu ya wawakilishi na mabaraza yetu ya serikali za mitaa, kuna nafasi maalumu kwa wanawake, kuna nafasi maalumu kwa makundi ya watu wengine. Sasa huo ni ubaguzi chanya, wanaita affirmative discrimination, kwamba tumeamua kama sisi kwa tumefanya ubaguzi sawa, lakini ni ubaguzi ambao una nia njema, ubaguzi wa kurekebisha tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, au ubaguzi wa kuhakikisha kila mtu anapata nafasi anayofanya nini, anayostahili. Kwa ni vizuri katika wasilisho letu tuweke wazi, na hiyo imewekwa kwenye misingi ya sayansi na kuna kanuni zake, kwamba unawezekana ubaguzi usiwe na nia mbaya. Unaweza ukafanyika ubaguzi wenye nia nzuri, na ubaguzi wenye nia nzuri lengo lake ni kurekebisha tatizo au kujaribu kuwasogeza watu wengine waje juu. Kwa mfano, tunafanya ubaguzi kwenye kodi, kwamba tulimsikia juzi tu waziri wa fedha anasema tutawatoza matajiri ili tuwahudumie maskini. Kwa hiyo huo ni ubaguzi kwa sura yake. Kwa kwanza amewataja matajiri na amewataja maskini. Ni ubaguzi kwa sababu unawatendea hawa binadamu wawili tofauti. Sio dhambi kuwa tajiri, lakini sio dhambi pia kuwa maskini. Lakini sasa unaposema unataka kumtoza kodi tajiri ili uweze kumhudumia maskini, tayari umembagua na kumtendea kitendo cha ubaguzi tajiri. Ingawaje jambo hili lina nia njema, sababu lina nia ya kuwasogeza watu warao kwenye hadhi sawa, kwamba tusiwe na mwendo mrefu kutoka kwa tajiri kuja kwa maskini. Na kwenye mfumo wa kodi tunaona kwa jinsi unavyopata, wenye kipato kikubwa wanatozwa zaidi kuliko lakini warao kila mtu anafanya nini? Anatozwa kodi, na sio kwa kiwango ambacho kinakwenda juu ya uwezo wa, kwa sababu utozaji mzuri wa kodi ni utozaji ambao una mwisho wa siku hauweki mzigo mkubwa kwa yule mtu anayepaswa kulipa ile kodi kuilipa. Kwa ndio maana tuna kodi inatozwa kwa kiwango ambacho kinalingana na kipato cha mtu anachopata.
Kwa hiyo kuliangalia hili kwa mtazamo wa swala la ubaguzi, kwa haya mambo ambayo sasa yanatokea kwenye nchi yetu, utaona kwenye kipindi hiki tunaanza kutajana kutokana na sehemu zinazotoka, tunaanza kutajana na kuangaliana kwa sababu ya umri tulionao. Wanafika sehemu wanasema vijana sasa ni zamu yetu, wazee nao wanasema sasa ni vijana ni zamu yetu. Na hilo tatizo unaona linaenda. Nadhani kwenye wakati wa Marekani na Italia, wakati wa corona, wazee walishushwa kwenye vitanda, vijana wakapandishwa vitandani ili wapewe huduma, na wale vijana wazee lakini nani alifanya? Tulikuwa na madaktari vijana, wana vijana wenzao waliosoma nao madaktari wazee hawakuwepo. Kwa hiyo wazee wametendewa tofauti na jinsi wengine walivyotendewa. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu tuyaangalie, tujue ubaguzi upo, ni sehemu ya maisha yetu, tumeufanya, na ni vizuri kuwa waangalifu, sio kwa sababu upo ufanye. Wakati mwingine unajaribu kupunguza hivyo madhara, kwa sababu ubaguzi una madhara makubwa. Unaleta misuguano, unaleta migongano, unajenga chuki, na mwisho wa chuki ni vita. Mwisho wa chuki ni mapambano. Na utaona katika nchi ambazo watu wamebaguana kwa sababu ya sehemu wanakotoka, ndio kumeleta sasa sababu anasema na sisi sasa tunataka tujitenge, walau tusiwe pamoja na nyinyi. Lakini kwa nchi yetu nadhani tunakwenda vizuri, tunajaribu kwenda sawa sawa, kuamini kwamba binadamu wote tuko sawa sawa, wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, na vitu vingine hivi ni vya kupita, na ni vizuri kuheshimiana, kwa sababu misingi ya namna nzuri ya kutatua changamoto za ubaguzi kwenye jamii ni kuamini tu kitu kimoja, kwamba wewe ni binadamu na huyo mwenzako ni binadamu pia. Msingi wetu ukiwa huo, hili tatizo la ubaguzi litatoka na halitakuwa na madhara yoyote. Asanteni kwa kutusikiliza, na niwaombe kwa Kiingereza cha lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania, please don't forget to subscribe, share and comment.